Hafla ya kufuzu kwa mahafali wa programu yake ya Tujiajiri katika uga wa Kasarani. Miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na Rais wa Taifa William Ruto na wadau mbalimbali, huku benki hiyo ikiendelea kuonyesha dhamira yake ya dhati katika kuwanyanyua vijana. Amina Abdirahman na habari hiyo kwa utendeti.
Ni alfajiri mpya kwa vijana 3,500 hapa nchini baada ya kukamilisha mafunzo chini ya mradi wa Tujiajiri katika sekta ya ujenzi. Mafunzo hayo yakipania kukuza uwezo wa kuajiriwa sawia na kukuza maendeleo nchini.
The KCB Group remains dedicated to supporting initiatives that empower the youth. We firmly believe that investing in the potential of young people is an investment in the future prosperity of our beloved nation.
Miongoni mwa waliopamba shughuli hiyo katika uga wa Kasarani hapa jijini Nairobi ni viongozi kutoka tabaka mbalimbali. Rais wa Taifa William Ruto akihudhuria kama mgeni wa heshima, huku akipongeza jitihada za benki ya KCB kupitia KCB Foundation katika kuendelea kuisaidia jamii, akisema mradi huo una malengo sawa na ajenda ya serikali kwa vijana ya kuhakikisha kuwa wanapata ajira.
Before us, we have 3,500 young people whose zeal and commitment, knowledge and education, skills and talent, as well as willingness and readiness to make highly impactful contribution to national transformation is beyond any doubt. When I look at you, I see people who are passionate. This ceremony signals to the nation that the Kenya Commercial Bank Group, through the KCB Tujiajiri program, has successfully undertaken a monumental project, paving the way for other corporates to make their contribution